Wizara ya Kilimo kupitia Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA imewezesha baadhi ya mazao yanayozalishwa hapa nchini kupata masoko katika nchi kadhaa za nje kutokana na mataifa hayo kuridhishwa na viwango vya ubora na usalama wa mazao husika. Nchi zinazotajwa kuwa tayari kupokea zao la parachichi kutoka Tanzania ni pamoja na Malaysia, Israel, Marekani, China ambayo mbali na parachichi pia inahitaji pilipili, mahindi meupe na pumba za ngano. Pakistani inayohitaji tumbaku, Afrika Kusini wanahitaji ndizi na Vietnam ambao wanahitaji kununua mbegu za matango na tikiti maji. Profesa Joseph Ndunguru ni mkurugenzi mkuu wa TPHPA.
Sisi tunaangalia visumbufu kwanza ambavyo vipo katika nchi ambazo tunataka kuuza mazao. Tukishafanya hivyo, tunakuja kuandaa mahitaji ya masoko. Kwa mfano, mtu anayetaka kuuza mazao Tanzania, sawa, tunaweka condition kwamba kwa sababu mazao yanayotoka nchi fulani ambayo ina visumbufu aina fulani, sawa, ili yaweze kuletwa Tanzania na kuuzwa ni lazima wafanye 1, 2, 3, sawa. Kwa hiyo ili hizo tunaweka kwenye utaratibu wa uingizaji mazao ni hivyo hivyo, na nchi zingine nao wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapitia kwenye hizo nchi zote na tukisha tunashirikiana na mamlaka ya udhibiti wa mamlaka za afya za nchi hizo, tunakubaliana, tunabadilishana taarifa. Kwa hiyo tukishakubaliana sasa tunaingia kwenye masoko katika nchi hizo, wao kupeleka mazao nje, lakini pia na wao kutuuzia sisi. Lengo ni kwamba tufanye biashara, lakini mazao yale yanayokuja na yanayoenda nje yakizi viwango vya masoko.
Akizungumza na vyombo vya habari kwenye maonesho ya kilimo ya kitaifa 88 yanayofanyika katika uwanja wa Nzuguni jijini Dodoma, Profesa Ndunguru amesema TPHPA imekuwa ikitekeleza majukumu mengine ambayo ni malengo ya kuanzishwa kwake, likiwamo la kuwezesha uzalishaji wenye tija ambao umeongeza kiasi kikubwa cha uzalishaji mazao kadhaa ukiwemo mpunga.
Tuna mpunga mwingi ambao sasa hivi nchi inauza nje, lakini huu mpunga uzalishaji unakuja kwa sababu sisi tumeenda tumedhibiti vile visumbufu vinavyoshambulia mpunga kwenye maeneo makubwa ya uzalishaji wa mpunga. Kwa mfano maeneo ya Kibaha, ile skimu ya Kibaha ya Ruvu kule, lakini maeneo ya Kibaha, maeneo ya Kilombero, maeneo ya Mbarali, bonde la Mbarali, tumeenda kule tumedhibiti ndege aina ya kwele kwele ambao walikuwa washambulie huo mpunga na kuathiri uzalishaji. Kwa hiyo mamlaka iliweza kudhibiti na ikachangia kwenye uzalishaji. Sasa mnajua uzalishaji au tija ikiongezeka inaenda kuchangia kwenye utoshelevu wa chakula, lakini inaenda kuchangia kwenye ajira, lakini pia inaenda kuchangia kwenye pato la nchi, kujipatia Tanzania kujipatia fedha za kigeni, lakini pia inaenda kutengeneza ajira, lakini pia kuimarisha masoko. Sasa hivi nchi ya Tanzania, Rais amesema mara nyingi tunataka Tanzania iende kuilisha dunia. Kuilisha dunia maanake ni kwamba tuweze kuuza mazao nje, na huwezi kuuza kama uzalishaji ni mdogo.
Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akiwasilisha bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/25 bungeni Dodoma, alisema miongoni mwa mambo yanayochangia mazao ya Tanzania kuaminika katika masoko ya kimataifa ni pamoja na kuwapo nchini kwa maabara zenye ithibati ya kimataifa kwa ajili ya kupima ubora na usalama wa mazao yanayozalishwa nchini. Kwa niaba ya aliandaa taarifa hii Neville Meena, mimi ni Eben Mitimingi.